Mbele ya kamera tunaye mkuu wa chuo, ndugu yetu na daktari mtarajiwa Reverend Mkangala. So, unaweza ukatuambia leo kulikoni baba mchungaji na kaimu mkuu wa chuo?
Awali ya yote kabisa nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametujalia. Ni siku ya kihistoria kwa sababu Mungu ametupa fursa ya kufanya kitu kinaitwa ground breaking kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bweni jipya litakalokuwa na uwezo wa kuchukua watu 320. Na hivi punde kiongozi wetu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mchungaji na daktari Dr. Barnabas Mtokambali alikuwepo mahali hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa ujenzi huu. Lakini pia nimshukuru sana idara ya elimu ambao wamechukua hatua hizi za kiimani kwamba jengo hili litajengwa kwa fedha zetu za ndani, kwa maana ya baraka na sadaka ambazo Mungu ametujalia bila kutarajia watu kutoka nje. Lakini tunamwamini Mungu, kadri tutakavyokuwa tunaendelea kujenga, Mungu anaweza kutupa wahisani wengine watakuja kuungana pamoja nasi katika ujenzi huu. Na jengo hilo likiisha litampa Mungu utukufu mwingi, idadi ya wanafunzi itaongezeka, lakini pia itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo wachungaji wengi wanapokuja kwenye mikutano ya conferences mbalimbali mahali hapa watapata fursa ya kulala mahali hapa bila kwenda kuwapangishia nje ya campus ya CBC. Kwa hiyo tunambariki sana Mungu kwa ajili ya hayo yote ambayo yamefanyika siku ya leo.
Sawa, na inategemewa gharama za ujenzi ni kiasi gani baba mchungaji na kaimu?
Gharama za ujenzi zinatarajiwa kuwa zaidi ya bilioni mbili na pointi kama mbili hivi, pointi tano, bilioni 2.5. Kwa sasa haziko mikononi, lakini kama ambavyo baba yetu Askofu Mkuu ambavyo anasema wakati wote kwamba penye maono ndiko Mungu anatoa fursa za fedha, tunamwamini Mungu kupitia kanisa letu zuri la TAG na uongozi mahiri wa Dr. Mtokambali, lakini pia na uongozi wa idara ya elimu pamoja na sisi CBC. Naamini Bwana atatenda pamoja nasi. Na sisi CBC tuna usemi wetu hapa unasema hard working is our DNA.
Wow.
CBC is a center of excellence. Sisi wakati mwingine tukiona kuna uhitaji tunaruhusu wakati mwingine mikono yetu ichafuke ili tu kazi ya Bwana iweze kusonga mbele.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina sana, ubarikiwe sana.
Mungu akubariki na watakia ujenzi mwema.
Amina, asante sana.